Naam, tunadhaminiwa na Beniubet Sekondari, shule ya sekondari bora kabisa ambayo ipo pale Kivule Matembele ya pili. Watafute katika namba zao hizo, mpeleke mtoto wako akapate kusoma katika shule nzuri na mazingira bora kabisa ambayo itamwezesha mtoto wako kupata elimu bora kwa viwango vya kimataifa. Maelezo yapo hapo chini zaidi na namba zao pia zipo hapo chini. Okay, sasa hivi kitu ambacho kipo ni kuhusiana na kuondoka Miguel Gamondi ama kuondoshwa Miguel Gamondi kwa Young Africans. Sasa ninakuletea athari karibu tano ambazo Yanga watazipata mara baada ya Miguel Gamondi kuondoka, ama athari 10 kabisa ambazo Yanga watazipata mara baada ya Miguel Gamondi kuondoka, kwa sababu watu wengi wanafikiria sasa mara baada ya Miguel Gamondi kutimishwa pale Young Africans, je, Yanga inaweza ikaistahimili kuwepo pale katika angani hususan nafasi ya pili, ama itapambana kuweza kurejea katika nafasi yake ya kwanza ambayo ilikuwa hapo? Hebu tutizame taarifa hii ambayo ninakuletea katika matangazo haya ya moja kwa moja, tukichambua tu kuweza kujua Yanga inaathirika vipi na kumwondosha Miguel Gamondi ama Miguel Gamondi. Kwanza, ujio wa kocha mpya ni wazi kabisa Yanga sasa inaamua kushuka ama kupanda, manake imeamua kusuka ama kunyoa. Kuna tafsiri ya namna hiyo ambayo kwa sasa huwa watu wanasema aidha ni kusuka ama kunyoa. Kwa nini kusuka ama kunyoa? Kwa sababu ujio wa kocha mpya sasa, ujio wake kocha huyu una athari gani kwa Yanga? Athari za haraka kwa haraka ambazo tunaziona ama za kasi zaidi, tunaiona Yanga sasa ikihitaji kocha kuweza kutambua kwanza wachezaji wake wana ubora gani, wachezaji wake wana connect vipi, yani wana ule muunganiko wa kiasi gani wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaanza kuona ni athari ya kwanza, kwa sababu Yanga tayari walishaungana, walishakuwa wanacheza kitimu, walikuwa na kila kitu. Safu ya ulinzi ilikuwa vizuri, safu ya ukabaji, ushambuliaji ilikuwa vizuri, lakini sasa anapokuja kocha mpya kama huyu, maanake hamjui hata mchezaji mmoja, labda kwa sababu yeye ni kocha mkubwa wa kimataifa, pengine baadhi ya wachezaji mastaa ambao anaweza akawajua. Mfano yupo Stephane Aziz Ki, huyu watu wengi wanamfahamu barani Afrika, lakini vile vile pia yupo Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Tangu alipokuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, makocha wengi sana walikuwa wanamuhusudu sana namna ambavyo uchezaji wake, jinsi ambavyo anatumia akili nyingi kuliko nguvu. Lakini vile vile pia yupo mchezaji kama Zouzoua Pacome ambaye naye anaweza akaonekana kwamba kocha akaanza kuwatambua kwa majina yao hata kabla hajaanza kuwafundisha The Young Africans katika ubora wao ambao wako nao kwa sasa. Kwa hiyo kuleta kocha mpya kuna vitu viwili, either Yanga ipande ama ishuke. Lakini kwa mtazamo wangu moja kwa moja, niliwahi kuzungumza mwanzoni kabisa nikiwa kama mchambuzi wa kwanza kuweza kuivua Yanga ubingwa kwa msimu huu. Kwa nini? Kwa sababu nilijua hizi timu pacha Simba na Yanga huwa haziendi pamoja. Kuna wakati timu inapoenda mbele moja, nyingine inarudi nyuma. That's why for this time unaona klabu ya Simba wenyewe wamejiimarisha vizuri, wapo katika muunganiko mzuri kuanzia benchi lao la ufundi, management, wachezaji ndani na uwanja, ndani ya uwanja na nje ya uwanja wako vizuri pia. Kwa hiyo unapokuta klabu ya kama Simba iko vizuri, lazima utategemea tu athari kwa upande mwingine hawawezi kuwa vizuri, na ndio maana unaona wamefungwa mechi mbili mfululizo. The Young Africans wamefungwa na Azam FC bao 1-0, lakini vile vile pia wakafungwa na Tabora United bao 3-1. Hizi zote zilianza sasa kuwafanya wao wasiwe katika muunganiko wao, ndani kukaanza kufukuta, wakaanza kukaa vikao vya hapa na pale kwa taarifa ambazo si rasmi, lakini mwisho wa siku sasa wakafikia mwafaka wa kumfukuza Miguel Gamondi. Kwa kocha mpya anapokuja, lazima kuna wakati timu inaweza ikaanza kucheza kwa mafundisho mapya ama kwa connection, yani kwa namna ambavyo mifumo mipya ya kocha pamoja na falsafa ya Young Africans yenyewe ni ile ile, huwa haibadiliki. Kama nilivyozungumza katika kipindi cha hapo kilichopita, kipo hapo chini kwenye channel yetu hii, utaona kwamba ukubwa wa huyu kocha anatumia zaidi mfumo wa 4 2 3 1, yani 4 2 3 1. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na mabeki wanne, alafu viungo wakabaji wawili, Alafu viungo washambuliaji watatu, alafu mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo ni watu ambao wanacheza katika wigo huu ama katika mapana hayo ndani ya uwanja, pichi ile ambayo watakuwa wakiitumia. Kwa hiyo Yanga inaweza ikaathirika zaidi kwa sababu itataka ipate mbinu mpya iwaze hamna mchezaji ambaye pengine aliwahi kufanya kazi na kocha huyu, na hiyo itakuwa ni hasara zaidi kwa Young Africans. Lakini kingine pia ambacho kitawapelekea Yanga kuyumba ni namna ya yeye kocha katika viwanja vyetu hivi vya Tanzania kuwa na ugeni mkubwa, kwa sababu viwanja ambavyo vina ubora hapa Tanzania kwa ubora wake na ukubwa wake na umaarufu wake tutavitaja viwanja vichache sana. For instance, tunataka kuzungumza kiwanja cha Benjamin Mkapa hapo Stadium, chenyewe kina ubora mkubwa sana, lakini vile vile pia Azam Complex kina ubora mkubwa na KMC Complex pia kina ubora mkubwa, lakini pia kiwanja cha JKT hapo Mbweni pia kina ubora huo, na CCM Kirumba Mwanza pia kiko vizuri, na hata uwanja wa Uhuru pia kwa kiasi fulani nao una ubora huo, lakini viwanja vingine vingi havileti ule ushindani ambao ulitakiwa uwepo timu zinapokutana katika falsafa ya kucheza mpira chini. Maanake unatumia mipira ya juu, mipira ya angani kuliko chini. Kuweka mpira chini tucheze tucheze tupasiane, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo huyu kocha atakutana na changamoto hiyo, na anapokutana na changamoto ya namna hiyo, ni wazi kabisa mwenzake, mshindani wake mkuu katika ligi Fadlu, ambaye kwa sasa anaiongoza Simba wakiongoza na alama 25, ni wazi yeye atakuwa tayari amesha experience kwa kiasi fulani kwamba hata wakienda ugenini wanachezaje. That's why unaona hata walipoenda kucheza na mfano na Prisons kule mkoani Mbeya, uliona pamoja kufunga goli 1-0 dakika 90 za nyongeza huko, lakini walijua kwamba tunakuja tunatakiwa tufanye nini, na kwa wakati huu viwanja vya namna hii tucheze mpira wa namna gani. Kwa hiyo sasa hapo anapokuja kocha mpya huenda akaanza kuwa na mbinu tofauti, na hata uwanja wenyewe pia ukamsumbua namna ya kutumia mfumo wa kuweza kupata matokeo. Lakini vile vile pia ipo athari ya mabadiliko, yani yeye wachezaji hawajui kwa kina. Kwa hiyo kama unakuwa hawajui kwa kina, ni wazi unaweza ukashangaa natoka mchezaji ambaye hata mashabiki wanashika kichwa, wanachama wanashika kichwa, wanashangaa kwa nini huyu mchezaji anatoka kwa wakati huu. Kwa hiyo yeye atasema nataka nitambulishe mfumo wangu. Sasa wakati anataka kutambulisha mfumo wake, manake kule Simba wanafanya vizuri, Singida Black Stars wanafanya vizuri, na Azam FC wanafanya vizuri, lakini hasimu wake mkubwa ama mtani wake wa jadi ni Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa yeye amefurahia kuondoka kwa Gamondi, ingawa Ahmed Ally katika mitandao ya kijamii anaonekana kufurahishwa sana, lakini vile vile pia msemaji wa zamani wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga Haji Sunday Manara pia ameposti akionekana kufurahi zaidi. Lakini sisi katika kipindi hiki ama katika channel hii tuliwahi kuzungumza haya wiki mbili kabla kuhusiana na kusuasua kwa Yanga na hata wiki iliyopita ukiangalia posti zetu nyingi tumeeleza, kwa sababu tulishaanza kuiona Yanga ina drop kila kukicha. Kwa hiyo hoja inakujaje? Yanga hawakupaswa kumfukuza Miguel Gamondi kwa sasa, ilibidi watulie naye, yeye ambaye aliwapeleka Yanga kimataifa, yeye ambaye pia amewaingiza Yanga katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kama ni kocha mkubwa namna hii amewasababisha ama amewawezesha Yanga kufika katika mafanikio hayo, basi ni wazi ilibidi wamvumilie, pengine katika weakness za hapa na pale ndogo ndogo, bado ilibidi Yanga wakae chini wazungumze na Gamondi ili kama atakuwa amekaa sawa katika kitimamu kiakili na kifikra, lakini pia kurejea katika ule utashi ama mapenzi ama biashara ya kimafanikio ya kuiwezesha Young Africans kufanya vizuri, basi alitakiwa abaki pale Jangwani ili kuivusha Yanga katika nchi ya ahadi. Unapomleta kocha mwingine lazima utegemee mawili, aidha ni kweli ni kama kamari tu wanaobeti, aidha upate ama ukose. Ndicho ambacho Yanga sasa wamekicheza. Kwa hiyo sisi watu wa mpira tunasema kwa asilimia kubwa manake Simba ndio ina advantage ya kuwa mabingwa katika msimu huu, na niliwahi kuzungumza hivi, watu wakatukana sana, wakaeleza vitu vingi sana, wakasema hapana, umechambua ushabiki maandazi, umechambua nini, lakini yote nadhani niliyoyazungumza yametokea, na niliyazungumza kabla ya wiki ama wiki mbili nyuma yametokea. Ushahidi upo hapo katika channel yetu, ukiangalia utaona hapo kila kilichotokea hapo ni wazi.
Kwamba tumekizungumza, lakini uhalisia unakuja kama sasa Yanga inataka kuichallenge Simba ifanye nini? Hiyo ndio hoja nyingine, kwa sababu tayari imeshakubali wanakwambia ukishavulia maji lazima uyaoge. Yaani usikubali tu kubaki ukiwa unaogopa ubaridi wa maji. Ukishavua lazima uoge, na hata kama pia katika mto mkubwa kuna wakati itakubidi wewe uingie upige mbizi uogelee. Sasa Yanga tuseme ameshaingia huko amepiga mbizi, manake anaogelea, kwa hiyo lazima ahakikishe anatoka ng'ambo. Sasa anatokaje? Inabidi kwanza mashabiki wa Yanga watulize pressure, wamwamini kocha wao mpya ambaye kwa sasa amekuja, wamwamini vilivyo, wajue kwamba ni kocha kwanza anatakiwa kuwafahamu wachezaji, alafu pia kutambulisha mbinu zake. Ingawa Yanga mara nyingi hizi klabu kubwa, si Yanga tu, hazitegemei kocha kama kocha, zinategemea vitu vingi sana kuweza kupata matokeo. That's why unaona kuna physical fitness coach ambaye naye huyu anawasababisha wachezaji kuwa fit kweli kweli. Kuna makocha wa magolikipa, kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini pia kuna yule ambaye anasoma kila mchezo kwamba leo tunaenda kucheza na klabu fulani, wana ubora kwa kiasi gani, wana upungufu wa kiasi gani, tutumie madhaifu yao kwa namna gani. Pia hao watu wapo ndani ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wasimpe pressure huyu kocha mpya wa Yanga, lakini vile vile pia management ya Yanga inabidi ikubali sasa kwamba kama imeleta kocha mpya, manake ni wazi lazima awe na kipindi, yaani wao wakubali kwamba mara hii kama watapata ubingwa basi ni bahati nasibu, lakini kwa asilimia kadhaa Yanga inashindwa kuwa bingwa, manake nafasi ya ubingwa unaweza kumpa wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa si kwamba Yanga anaweza akakosa kabisa kuwa bingwa kama ataamua kuchanga vizuri karata zake, lakini kimpira bado tunaiona Simba ikifanya vizuri zaidi kwa sababu tayari wenzao wametulia. Na mmoja akasema mbona kunakuwa na upepo, kama Yanga ikiwa vizuri Simba inakuwa inapita katika bahari fulani ya Shamu, lakini kama Simba ikiwa vizuri basi Yanga inapita bahari ya Shamu. Lakini hizi ni pacha tangu tumboni mwa mama wanasema walikaa pamoja. That's why unakuta Yanga alianzishwa mwaka 1935, alafu mara baada ya hapo Simba ikaanzishwa mwaka 1936, tofauti ya mwaka mmoja tu, maanake ni mapacha wa kuzaliwa toka nitoke. Kwa hiyo ujio wa kocha mpya inabidi Yanga wawe na subira sana, lakini waeke asilimia chache sana za kuweza kupata ubingwa katika msimu huu, na hata kimataifa kwenye jambo la kufanya vizuri nalo inabidi wamuombe Mwenyezi Mungu sana, wafanye dua sana ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu yapo mabadiliko ambayo kocha atakuwa akiyafanya, alafu hata wachezaji watakuwa wanaadimaya kwamba unamtoaje Djigui Diarra wewe? Unamtoaje Pacome wewe? Unamtoaje Clatous Chama au unamtoaje Aziz Ki? Unamtoaje Duke Abuya hapa, Mudathiri haya. Sasa kwa sababu Miguel Gamondi alishawajua hawa wachezaji wanachezaje, wanakimbiaje, mapafu yao yana ukubwa kwa namna gani. Huyu kocha mpya bado hawafahamu vizuri hawa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yanga wasitegemee kupata ubingwa msimu huu. Ni haya ambayo tumekuletea leo. Usiache kusubscribe, kulike na kushare channel yako ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikikujia. Asante sana.